Niliketi chini nikaamua kuyatafuta majawabu, lakini zaidi ni kuhusu uandishi wa fasihi ambao una lugha ya picha na kubadilisha watu katika fikra. Januari 5 ya mwaka 1938 alizaliwa mwandishi huko nchini Kenya. Wazazi wake wakampatia jina la James, lakini baadaye akalibadilisha jina hilo ili kuakisi kile alichokisema, jina langu lina maana kubwa. Nilipotaka kuyapata maarifa, nikapekua baadhi ya kurasa na kuona katika maktaba hii kitabu hiki kilichoandikwa na Ngugi wa Thiong'o, mwandishi kutoka nchini Kenya. Ameandika vingi: Weep Not Child, The River Between, I Will Mail When I Want. Hivi katika masikio na fikra za watu wanaweza kuwa wanafikiria ni nini hasa alikiandika mwandishi nguli na mbuji mbobevu aliyetumia kalamu kuleta fasiri nyingi sana. Nikufahamishe machache kumhusu mwandishi huyu nguli kweli kweli, ambaye huenda ulikuwa hufahamu. Sasa mimi kwa kiwango kidogo nitakufahamisha. Nilipokishika kitabu hiki nikasoma jarida lake na kuona kimeandikwa kuwa A Writer Prison Diary. Katika moja ya simulizi zake aliwahi kusema kuwa aliandika kitabu kwa kutumia karatasi za maliwatoni pale alipofungwa katika gereza huko nchini Kenya kwa mwaka mmoja mtawalia, kwa sababu alikosa namna gani anaweza kaandika, ilibidi achukue karatasi hizo ili kuandika kitabu hicho ambacho kilikuwa na simulizi nyingi. Ngugi wa Thiong'o. Kazi zake za uandishi zimechukua takribani miongo 6 akiandika kuhusu taifa lake la Kenya. Zaidi alisimulia kuhusu utawala wa kikoloni na namna gani taifa lake linaweza kupambana na masuala hayo. Katika kazi zake za uandishi alifikiria sana, na watu walifikiria huenda atashinda tuzo ya Nobel. Jina lake lilipendekezwa mara kadhaa kuwania tuzo hiyo, lakini cha ajabu hakuwahi kushinda tuzo hiyo, ila alishinda tuzo hiyo katika mioyo ya watu. Ndio maana wanafunzi waliosoma katika shule nyingi za sekondari watakwambia vitabu vya Ngugi wa Thiong'o, licha ya maneno yaliyoandikwa mbele ya kitabu chake, yalikuwa yanamaanisha ukombozi wa hali ya juu, hasa katika masuala mazima ya fikra. Ninamzungumzia Ngugi wa Thiong'o. Hapo awali nilikufahamisha kwamba katika koloni la Mwingereza pale nchini Kenya, eneo la Limuru, ndipo alipozaliwa Ngugi. Akapewa jina la James, ila baadaye jina hilo lilibadilisha na kuamua kujiita Ngugi wa Thiong'o ili kutafsiri kile alichokuwa akikiandika. Nitaendelea kukufahamisha zaidi kumuhusu mwandishi huyu nguli na mbuji mbobevu. Wazazi wake walitunza fedha ili kuweza kumsomesha katika shule ya upili ya Arens iliyokuwa chini ya wamishonari wa Uingereza.
Na hata alipokuwa huko fikra zake zilikuwa ni katika kuandika ili aweze kuleta tafakuri tunduizi miongoni mwa Afrika waweze kujikomboa kifikra. Namzungumzia Ngugi wa Thiong'o. Mwandishi huyu kwa nini aliuchukia sana ukoloni? Nataka nikudokeze tu. Kaka yake kwa jina la Gitogo aliuawa kwa kupigwa risasi, wakoloni wakidhani ya kuwa amekaidi amri, lakini la, kumbe alikuwa na tatizo la usikivu hafifu. Wakimuita akaendelea kwenda, akapigwa risasi na kuuawa. Hii iliamsha kiu na hamu ndani yake ya kuendelea kuandika dhidi ya ukoloni. Maandiko yake yamekuwa mengi sana Ngugi wa Thiong'o. Mwaka 1959 ambapo Waingereza waliendelea kuimarisha utawala wao nchini Kenya, yeye alielekea nchini Uganda katika chuo kikuu maarufu cha Makerere. Ni katika kuimarisha jitihada zake za elimu. Mwandishi huyu wa fasihi aliyegusa mioyo ya watu wengi, Ngugi wa Thiong'o. Katika kujiimarisha kwake ili awe imara zaidi katika uandishi, ushirikiano hakuupatia kisogo. Mwaka 1964 ambapo alishirikiana na Chinua Achebe kuandika kitabu cha Weep Not Child, lakini baadaye ilibidi aongeze juhudi zaidi katika uandishi wake, akaandika vitabu viwili mbele zaidi. Vitabu hivyo viwili alivyoviandika ni A Grain of Wheat pamoja na The River Between. Gazeti maarufu la Times la Uingereza liliandika kwamba mwaka 1972 akiwa na umri wa miaka 33, Ngugi wa Thiong'o ni mwandishi maarufu barani Afrika. Hii ni katika kumaanisha kwamba kalamu yake ilitoa tafsiri kubwa katika kile alichokuwa kiandika. Zaidi ni katika ukombozi wa fikra. Ninamzungumzia Ngugi wa Thiong'o. Kama walivyoketi wanataaluma hawa kujipatia maarifa mbalimbali, na ndipo alipoona ya kwamba jina lake la James halimfai tena, akabadili na akaamua kujiita Ngugi wa Thiong'o, ikiwa inamaanisha kile anachokiandika akiishi kweli kweli. Mwandishi huyu nguli kweli kweli wa bara la Afrika sasa amepumzika akiwa na umri wa miaka 87. Pumzika kwa amani, Ngugi wa Thiong'o. Wengi walimzoea Ngugi kama mwandishi aliyoshambulia wakoloni, lakini katika kitabu chake cha Petals of Blood hapa aliandika kuhusu viongozi wa Kenya huru ambao alimaanisha kuwa wasomi walioitawala Kenya na kuwasaliti wananchi wa kawaida. Huyu ndio Ngugi wa Thiong'o. Hakuishia hapo, akaandika kitabu cha Ngaahika Ndeenda, akiwa na maana ya I will marry when I want. Fikra zako zinaweza kuwa zinafikiria kwamba nitaoa pale nitakapotaka, lakini la. Kitabu hiki kilimaanisha kuwa ni matabaka katika taifa lake la Kenya. Wino wake katika kuandika kitabu hiki ulimsababishia madhara makubwa. Hapa akafungwa mwaka mmoja jela bila ya kufunguliwa mashtaka. Ngugi wa Thiong'o. Hata hivyo, ikawa ni miezi 12 yenye manufaa sana kwake Ngugi, kwani Akiwa gerezani aliandika kitabu cha Ibilisi Msalabani, na hapa unaambiwa hakukuwa na karatasi kabisa katika gereza hilo ambalo lingewezesha yeye kuandika. Karatasi za Malotoni zikamwezesha yeye kuandika kitabu hicho ambacho kilifikirisha wengi. Huyu ni Ngugi wa Thiong'o. Utawala mpya ulipoingia madarakani, Ngugi wa Thiong'o akaachiliwa huru, na hapa ndipo alipoelekea nchini Uingereza, na huku alikaa kwa miaka 4 kisha kuhamia nchini Marekani ambapo alikaa miaka 22 bila ya kurejea nchini kwake. Mwandishi huyu akiwa anatafuta uhuru wa kuendelea kuitumia kalamu kuwakilisha mawazo ambayo yanaweza kukomboa fikra za Waafrika wengi. Katika uandishi wake, Ngugi hakuwahi kuwa mnyonge kabisa kama watu wanavyofikiria. Aliporejea nchini Kenya, alilakiwa na mamia ya watu. Hii ni baada ya kukaa miaka 22 bila kurejea taifani kwake. Hata hivyo, kulingana na utashi wake na namna pekee ya uandishi wake, akiwa nchini Marekani, huko alikuwa mkufunzi katika vyuo vikuu viwili maarufu nchini Marekani, chuo kikuu cha New York pamoja na California Irvine. Ngugi wa Thiong'o anahesabika kama shujaa na mtetezi katika masuala mazima ya uandishi. Anasifika kama mtetezi wa uandishi wa fasihi kupitia lugha za Kiafrika. Na hapa tunaendelea kuipigia chapuo lugha ya Kiswahili kwa waandishi wa sasa, tukiwa tunamwenzi mwandishi huyu Ngugi wa Thiong'o. Nikufahamishe kwamba baada ya miaka 22 kutokurejea nchini kwake, aliporudi tu alipokelewa na mamia ya Wakenya katika taifa lake. Hivi unafahamu kisa cha yeye kutokurejea nchini kwake kwa miaka 22? Hii ni baada ya kugundua njama za kutaka kumuua. Shujaa huyu na mwandishi kweli kweli amepitia mengi. Hivi unafahamu ya kwamba amewahi kufanyiwa upasuaji wa moyo mara 3, na mnamo mwaka 2019 afya yake ikiendelea dhoofu, Ngugi wa Thiong'o alipata tatizo la figo, na hata hivyo, baada ya uchunguzi zaidi aligundulika kuwa na saratani katika kibofu. Mwandishi huyu wa mfano kweli kweli, mwandishi wa kuigwa na wa kukumbukwa na wengi. Kalamu yake yenye wino wa dhahabu imeacha maandishi katika vitabu vingi vikiwa vinawakumbusha watu katika kufikiria katika mawazo chanya na kubadilika kweli kweli. Aliuchukia ukoloni, aliuchukia utawala wenye kuleta matabaka. Ngugi wa Thiong'o. Umeandika vingi Ngugi wa Thiong'o. Wazazi wako walikuita jina la James. Mimi katika vingi ulivyoviandika nakumbuka kitabu cha I Will Marry When I Want. Umelala jabari katika umri wa miaka 87. Utakumbukwa kweli kweli. Waandishi wachanga wanayo mengi ya kujifunza kutoka kwako. Pumzika kwa amani, Ngugi wa Thiong'o.